Hello, karibu tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Makeup Training Center. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kufanya makeup ya bibi harusi. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama nyekundu hapo chini ili uweze kusubscribe channel yetu, na pia gusa alama ya kengele ili wa kwanza kuweza kupata video zetu pindi tunapozirusha na uweze kunufaika na mafunzo yetu ambayo tunatoa katika channel hii ya Mamdogo Makeup Training Center. Pia usiache kulike, usiache kucomment na usiache kushare kwa wengine ili na wenzio waweze kunufaika na mafunzo haya tunayoyatoa. Kwanza kabisa tutaanza kuchora wanja, na kwa kuchora wanja wetu basi tutaanza kuchora frame za wanja. Na ukisha utaanza kuchora frame za wanja. Hii mistari tunayoichora hapo juu unayoiona ndio inaitwa frame za wanja. Utachora mistari yako upande wa chini wa nyusi na utachora mistari yako upande wa juu wa nyusi. Na unapochora frame za wanja, jitahidi sana basi ziweze kuendana na nyusi za mteja wako ili usiweze kupata shida kwenye kuconcealer, lakini pia itakusaidia nyusi yako ipate muonekano mzuri, na licha ya muonekano mzuri itakusaidia nyusi yako ionekane safi na kazi yako itaonekana safi kama vile jinsi ambavyo unaona nyusi yetu inaonekana hapo ilivyokuwa ni safi. Baada ya kufanya hivyo, basi utachukua concealer, utaanza kuconcealer ile nyusi. Concealer huwa inasaidia wanja wako uweze kuonekana, lakini pia inasaidia kurekebisha wanja wako. Kama kuna sehemu uliweza kukosea, basi unaweza ukarekebisha kwa kutumia concealer. Na ukishamaliza kupaka concealer, basi utablend. Utapaka concealer chini ya wanja wako na utapaka concealer juu ya wanja wako. Yaani chini ya nyusi na juu ya nyusi yako utapaka concealer ili kuweza kuupa wanja wako muonekano. Baada ya hapo tutaanza kupaka eyeshadow zetu. Inategemea na utachagua eyeshadow za rangi gani kulingana na mteja wako ambaye unamhudumia, sehemu ambayo anaenda na vazi ambalo amevaa, aina ya nguo, kama amevaa nguo ya rangi gani, basi inategemea. Utaangalia nguo aliyovaa mteja wako ndio jinsi ambavyo utaweza kumpaka hizo rangi za macho. Na baada ya kumaliza kupaka rangi za macho, basi tutapaka eyeliner. Eyeliner yetu tunayotumia siku ya leo, tunatumia eyeliner ambayo ni ya wanja wa Lulu ambao ni gel. Na baada ya hapo tutampaka mteja wetu primer kwa ajili ya maandalizi ya kumfanyia makeup. Na tukishamaliza kumpaka primer, basi tutampaka foundation. Hakikisha unachagua foundation ambayo ni inaendana na ngozi ya mteja wako, ili unapomwangalia mteja wako kama unavyomuona hapo, ukiangalia mwili wake na shingo yake vyote vimefanana. Na tukishamaliza kupaka foundation uso mzima, basi tutaanza ku highlight, na tukimaliza ku highlight tuta contour. Na sehemu ambazo tuna highlight ni hizo chini ya macho, tuta highlight kwenye pua, kwenye paji la uso, tuta highlight chini kwenye kidevu na puani. Kwa wale ambao mnapenda kujifunza mafunzo ya saluni, basi chuo cha Mamdogo Makeup Training Center ni sehemu pekee ambao tunatoa mafunzo mbalimbali ya urembo. Tunafundisha kufanya makeup aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, vile vile tunafundisha kusuka nywele staili mbalimbali na mambo mbalimbali ya urembo. Basi ukishamaliza kumhighlight na kumcontour kwa kutumia concealer, tutampaka setting powder. Hii inasaidia kuweza kunyonya mafuta, lakini pia inasaidia uso wake uweze kuglow kwenye zile sehemu ambazo zinatakiwa kuglow. Na sehemu ambazo tunapaka hiyo setting powder ni sehemu ambazo tunapitisha hiyo poda yetu, na unaona sehemu ambazo tunapitisha. Na baada ya hapo utatoa hiyo setting powder kwa kutumia brush. Chuo chetu cha Mamdogo Makeup Training Center kinapatikana Kimara Korogwe. Kwa wale wa mbali tuna hostel. Hostel zetu ni shilingi 70,000 tu kwa mwezi, ambapo utakuta kitanda, utakuta godoro, unaja kubebana na magodoro. Na vile vile kwenye hiyo hiyo 70,000 utalipiwa bili ya maji na bili ya umeme, hautawajibika kwa hivyo vitu. Na huo ndo muonekano ambao bibi harusi wetu ameupata. Na baada ya hapo basi tuta highlight midomo yake. Kama unavyoona amependeza. Basi unaweza tu ukajiuliza maswali ya kwamba unaangalia YouTube na unaweza kuelewa namna hiyo.
Ina maana utakapokuja darasani utaelewa zaidi ya hapo unapoelewa na utafanya vizuri zaidi ya kile ambacho unachokifanya unapokuwa unaangalia tu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunakukaribisha sana katika chuo chetu uweze kujifunza. Urembo ni ajira. Kwa hiyo unaweza ukajifunza masuala ya urembo na ukajikuta umejiajiri na unaweza kujiingizia kipato kikubwa mno na kuendesha maisha yako. Karibu sana. Lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji kutupigia, basi namba yetu ya simu ni 0719569760, na katika mitandao yetu ya kijamii tunapatikana ni Mamdogo Makeup Training Center.